Katika siku ya leo tutajifunza kuhusu una mtoto unaongea naye, lakini kila unapoongea naye ni kama vile mambo yanaingilia huku yanatokea huku. Unaongea naye mambo yanaingilia huku yanatokea huku. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakusikilizi. Sababu ya kwanza, ukiona mtoto hakusikilizi, jambo la kwanza pima kama sauti ya ndani tayari imeshaumbika. Tunasema ile intuition. Sauti hii ya ndani inajengwa kuanzia ule mwaka wa 0 hadi mwaka wa 4 wa 5. Hapo ndo inajengwa. Na inajengwa kwa namna gani? Kwa namna ambavyo tunahusiana naye wakati anakuwa. Sasa kama ni mazingira ya keosi, vurugu na nini, tayari kwa ndani template ya sauti ya ndani inakuwa haiko vizuri. Kama unaongea naye kwa kumkosoa sana, ni critical, ni mzazi ambaye unaangalia tu mabaya mabaya tu mabaya kwake, anakuwa na inner critics. Jambo la kwanza, kama unamtuma hasikii, unamtuma hasikii, au unamwelekeza kitu hataki, haelewi, hebu muite, alafu kisha muite, mwambie aimbe nyimbo kwa kimoyomoyo bila kutoa maneno. Aimbe nyimbo kimoyomoyo bila kutoa maneno, lakini midomo iwe inatamka maneno ya wimbo husika. Ukiona ana uwezo huo wa kuimba nyimbo kimoyomoyo na anaweza katamka maneno bila kutoa sauti, unajua tayari sauti ya ndani imeshaumbika. Kwa hiyo unahamia jambo lingine. Kama hiyo hawezi, muulize hivi hivi, huwa unasikia kama vile unaongea na wewe mwenyewe kwenye akili yako au kichwani mwako? Huu unasikia kama vile unaongea na wewe mwenyewe au mazungumzo ya ndani? Kama ataweza kusema huwa nasikia kama naongea kama na mimi mwenyewe kwa ndani, unajua tayari sauti ya ndani imeshaumbika. Kwa hiyo unaingia za wakati huu, mzazi mzuri, karibu tena katika chaneli yetu ya FGA TV, na mimi mkufunzi wako Dr. Malaki Bayaga nakuletea tena somo linalohusu malezi. Katika siku ya leo tutajifunza kuhusu una mtoto unaongea naye, lakini kila unapoongea naye ni kama vile mambo yanaingilia huku yanatokea huku. Unaongea naye mambo yanaingilia huku yanatokea huku. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakusikilizi. Sasa huwa tunatamani sana watoto watusikilize, huwa tunatamani sana nikimwelekeza mtoto wangu awezi kunisikia na kunielewa. Lakini katika safari hiyo ya malezi huwa tunakumbana na hiyo changamoto ambao unamwelekeza mtoto kitu hasikilizi, au unamtuma kitu anaenda mahali anasahau, anarudi tena, nimesahau ulichonituma. Sasa hicho ndicho kitu ambacho natamani leo tuzungumze. Sasa je, kwa nini watoto mara nyingi sana huwa hawasikii kile ambacho tunawaelekeza? Kuna sababu kadhaa nitakwambia. Sababu ya kwanza, ukiona mtoto hakusikilizi, jambo la kwanza pima kama sauti ya ndani tayari imeshaumbika. Tunasema ile intuition. Sauti hii ya ndani inajengwa kuanzia ule mwaka wa 0 hadi mwaka wa 4 wa 5. Hapo ndo inajengwa. Na inajengwa kwa namna gani? Kwa namna ambavyo tunahusiana naye wakati anakuwa. Sasa kama ni mazingira ya keosi, vurugu na nini, tayari kwa ndani template ya sauti ya ndani inakuwa haiko vizuri. Kama unaongea naye kwa kumkosoa sana, ni critical, ni mzazi ambaye unaangalia tu mabaya mabaya tu mabaya kwake, anakuwa na inner critics. Kwa hiyo anakuwa na ile sauti ndani na mjaji na mjaji na mjaji na mjaji. Kwa uwezo wake wa kukabili maisha unakuwa tayari hapo umepungua. Sasa unapimaje hiyo sauti? Jambo la kwanza, kama unamtuma hasikii, unamtuma hasikii, au unamwelekeza kitu hataki, haelewi, hebu muite, alafu kisha muite, mwambie aimbe nyimbo kwa kimoyomoyo bila kutoa maneno. Aimbe nyimbo kimoyomoyo bila kutoa maneno, lakini midomo iwe inatamka maneno ya wimbo husika. Ukiona ana uwezo huo wa kuimba nyimbo kimoyomoyo na anaweza katamka maneno bila kutoa sauti, unajua tayari sauti ya ndani imeshaumbika. Kwa hiyo unahamia jambo lingine. Kama hiyo hawezi, muulize hivi hivi, huwa unasikia kama vile unaongea na wewe mwenyewe kwenye akili yako au kichwani mwako? Huu unasikia kama vile unaongea na wewe mwenyewe au mazungumzo ya ndani? Kama ataweza kusema huwa nasikia kama naongea kama na mimi mwenyewe kwa ndani, unajua tayari sauti ya ndani imeshaumbika. Kwa hiyo unaingia jambo lingine. Sasa jambo la pili ambalo linaweza likamfanya mtoto asisikii, unaongea yanapitia huku, ni Mazingira ya nyumbani. Kama ni mazingira yasiyo ya amani, mtoto hawezi kusikiliza kile ambacho unamwambia. Hizi ni sababu za kibiolojia kabisa, ya kwamba kwa mfano kama mzazi ni mkali sana, unaongea kwa kufoka sana, yule mtoto hawezi kukumbuka ulichomwambia. Kinachotokea ni kwamba akishapata ile stress, anazalisha homoni ya cortisol. Akishazalisha homoni ya cortisol, inakwenda kuathiri eneo la hippocampus ambalo linashughulika na kujifunza na kuweka kumbukumbu. Ndio maana unaweza kuongea na mtoto kwa hasira sana. Ukiongea naye tu anakwenda mahali fulani, anafika kule unaona harudi. Unauliza mbona haurudi? Anarudi, unamuuliza alishasahau ulichomtuma. Kwa nini? Kwa sababu ulivyoongea naye, umeongea naye kwa ukali, kwa hiyo ulizalisha stress kwa ndani kiwango ambacho hawezi akakumbuka. Jambo lingine ambalo linaweza likamfanya mtoto unaongea naye afu asikii ni angalia kama mtoto tayari ameshakuwa sugu. Kwa sababu mara nyingi sana watu tukiwaelekeza watoto tunawachapa sana. Umeongea tu mara moja hajasikia, bakola umempatia. Sasa ukiendelea kumpiga hivyo anakuwa sugu. Tayari kwa ndani unatengeneza internal program ambazo zinafurahia chaos, zinafurahia vurugu. Kwa yule mtoto ni mpaka angalau mpige ndipo anajisikia angalau unaweza kwenda. Kuna kipindi ambacho nilikuwa naongea na mama mmoja namuelekeza kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa hasikii. Yule mama ilikuwa kila akiongea na mtoto ni kibao, kila akiongea na mtoto ni kibao. Kwa yule mtoto alizoea, alianza sasa kuona kwamba kupigwa sasa ndo normal life, yani ndo maisha ya kawaida ambayo mtu anapaswa aishi. Kwa hiyo ukiongea naye usipompiga kidogo haoni kama umefanyaje, umeongea naye. Kwa hiyo tayari mtoto akishakuwa sasa sugu ni vigumu sana kukusikia, ni mpaka mvutane naye, mpaka mkorofishane naye ndo anaweza akaenda. Kwa hiyo kama unaongea na mtoto mambo ni kama vile yanaingilia huku yanatokea huku. Cha kwanza nimesema angalia kama sauti ya ndani tayari imeshaumbika. Kama imeshaumbika, angalia je, mazingira ya nyumbani ni ya amani au sio ya amani. Kama ni mazingira ya amani, angalia je, hapo kabla ulikuwa unaongea naye kwa vitisho sana au kwa sauti ya juu au kufoka, na imempelekea yeye kuwa sugu. Ukiweza kufahamu sababu ni ipi, inakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia mtoto wako. Sijajua kama umekuwa ukikumbana na changamoto hii, na sijajua umekuwa ukifanya nini kutokea kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Tuandikie hapo chini, nami nitafuatilia kile ulichokiandikia, nitakushauri na tutajifunza pamoja. Asante.